Ni muda mwingine tena, wakati mwingine ndani ya Wednesday Night Live kupitia Azam TV, ikiwa ni siku maalum kabisa kuelekea mchezo wa tarehe 25 ambao unakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Hii ikiwa ni kipekee Azam Sports Federation Cup ambayo inakuja vizuri kabisa chini ya udhamini wa Azam TV ambayo imeleta mapinduzi makubwa katika soka hapa nchini Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba ni Kigoma tarehe 25. Je, ni Simba au ni Yanga? Au ni Yanga au ni Simba? Hayo yote utayajua baada ya tarehe 25. Lakini kwetu sisi ni kuweza kuhabarisha tu, kuongea na wataalamu, makocha. Mimi huwa ni mgumu sana kutaja walimu. Mimi huwa nataja kocha kwa sababu kazi ya coach ni kufundisha, kazi ya mwalimu ni kufundisha, lakini katika maeneo tofauti. Kitaaluma hapo wanakuwa tofauti. Nitakuja kuelewa baadaye ni nani niko naye leo. Leo ninaye kocha aliyepata heshima kubwa ndani ya muda mfupi hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa miezi mitano akiwa mkurugenzi wa ufundi wa timu ya Gwambina. Huyu ni Mwinyi Zahera ambaye tuko naye leo hii kuzungumza yote hayo. Karibu sana coach.
Asante sana, nashukuru sana, nafurahi kukuona.
Kwema? Naam. Na mimi pia bwana.
Nashukuru sana.
Mimi nafurahi kukuona na niseme tu kwamba tumekutana kwa mara ya kwanza toka ulipopata na majanga tofauti tofauti, na nashukuru kukuona katika afya yako.
Afya njo ya lazima, na Mwenyezi Mungu ananipa afya, niko vizuri, na ile njo namshukuru tena mara nyingine.
Safi kabisa. Na wengine watasema bwana mbona hajampa pole bwana, timu alienda nayo angalau miezi mitano ikipata ushindi mzuri akiwa mkurugenzi wa ufundi, sasa imeteremka daraja. Labda kwa hilo napo moyoni kwako unajisikiaje Mwinyi?
Kweli. Na wakati naliona timu inafanya vibaya kipindi fulani hivi tokea naliondoka, na mwisho wa siku timu ikashuka, inashuka daraja. Kweli naliumia sana sana, iko sasa vile nikajisikia mie njo nafanya nabeba mzigo sababu kweli haikuwa sema kujisifia ila ningekuwa pale mpaka mwisho haiwezekani timu haingeshuka daraja.
Unabeba mzigo
Ila bon nani sio kosa ya viongozi wa Gwambina, sio kosa. Ni watu wazuri, watu wazuri sana sana, unasikia sana sana, unasikia wazuri sana. Ila ilikuwa tu problem ya family, problem ya family kwa gisi ya kulikuwa kitu ilitokea
kuendesha timu hii
kitu ilitokea na njoo family kasema bon haiwezekane niendelee kule kufatana na magonjwa, naligonjwa kidogo, sio magonjwa kubwa, ila family inaogopa, ilikuwa naogopa tu kukaa
nje ya mji.
mbali kidogo na mjini. Unao wazungu walikuwa na mambo yao. Mke wangu mzungu akaanza ku possibility yote, alisema inawezekana usiku unagonjwa, usiku kwa kutoa pale mpaka vashi kwa kilomita fulani, inawezekana mambo inaweza pitikana mingi, na ndio maana akasema no, inafaa niondoke.
Kwani kocha ulikuwa unakaa Misungwi au ulikuwa unakaa Mwanza mjini?
Nalikuwa ni kama Misungu.
Sio Mwanza mjini.
Hapana, nalikuwa Misungu.
Sababu nakumbuka wakati wanakuintroduce Gege Gwambina alikuwa anasema kwamba utakuwa unakaa mjini
Nalipasha kukaa nani?
Mwanza.
Mwanza.
Yeah.
Nalipasha kukaa Mwanza. Bon, nalikuwa nasubiria kusudi nipate nafasi ya kwenda kukala nani Mwanza. Na ila bahati mbaya wakati naligonjwa kidogo pale, sasa mzungu akatetemeka, akaogopa. Akaogopa na ndio maana naliondoka.
Okay.
Na hii sasa kufuatana na swali yako inaniuma sana sana.
Na uliondoka
Na wakati naliondoka timu ilikuwa vizuri, tulikuwa karibu fasi ya 7 8 hivi.
7.
Timu ilikuwa fasi nzuri, tulikuwa vizuri sana.
Na kuna mengi tutakuja kuongea kwa sababu sikuchukulii tu kama kocha ambaye umetoka kuifundisha timu ya Yanga, wala sikuchukulii tu kama kocha ambaye mkurugenzi wa ufundi wa Gwambina, lakini nakuchukulia kocha katika jopo la timu ya taifa ya Kongo, lakini kocha ambaye pia ulifundisha kwa mafanikio kule Ufaransa kwa nyakati tofauti.
Ndio.
Ingawa wengi bado hawajui kule ambapo umepafundisha, lakini nafahamu kwa uchimbuzi wangu kwamba wapi ulienda kufanya kazi gani kwa wakati gani. Sasa turudi katika hili la hapa la kwanza. Azam Sports Federation Cup inawakutanisha tena Yanga na Simba.
Yeah.
Kwa washabiki wa Simba wanasema wao ni rematch, kwa mashabiki wa Yanga wao wanasema Ni kuendeleza kile walichokifanya. Lakini hizi timu wewe umefundisha, umecheza na Simba, unajua ile pressure inayokuwepo wakati wa kucheza na timu hii, lakini pia Simba nao wana pressure ya namna hiyo, hususan katika kujenga heshima kwa kuchukua kombe la Azam Sports Federation.
Ndio.
Tunaangalia fainali ya namna gani?
Po, unajua nani mechi Simba Yanga ikikuwa finali ikakuwa ligi, ni mechi yenye iko na impact kubwa sana. Iko na pressure kwa viongozi, pressure kwa wachezaji, pressure kwa wacoach, pressure kwa watu wote. Okay? Na ile pressure ndio inaleta raha. Inaleta raha. Na kweli nadhani kama sio mara ya kwanza nasema hii mpira wa Simba Yanga Tanzania. Isikuwe mechi tu ya Simba Yanga, me ufalme wa Simba na Yanga Tanzania, hakuna nchi ya Afrika isipokuwa Egypt. Kule una El Hilal, Zamalek.
Nasema leo
Isipokuwa ile, me fasi ingine hakuna kitu inashindia Simba Yanga. Na ile impact ndio inaleta furaha sana kwa mpira wa Tanzania. Na hii mechi ya tarehe 25 ni mechi yenye iko na ile nani suivi.
tarehe 25, yeah.
Suivi mkifaransa tunasema ni inafata matokeo yenye ilikuwa tarehe 3.
13.
Tarehe 3.
Tarehe 3, yeah.
Tarehe 3. Okay. Simba alifungwa, Yanga kawina. Na hapa sasa gisi inafata ile mechi ile, ndio maana inaleta tena impact moja kubwa. Tena sio match ya kurudiana ya ligi, ni mechi ya final. Final. Sasa pale hata mie kocha Zahera kwa ngambo ya technique, kuna technique iko hapa na kuna mental. Kuna vitu viwili. Okay? Technique ya mpira, ufundi wa timu yote mbili itakuwa nadhani 40%.
Ufundi huo.
60% itachezeka mu kichwa, mental.
Akili. Mental ya timu.
Ya mental njo sio psikolojia, parce que psikolojia na mental ni kitu tofauti.
Tofauti kabisa.
Ule mwenyewe atakuwa na hii mental fort ngumu kubwa, nadhani kama anaweza akawina.
Kujituma. Na nguvu yake na nguvu kwa kutumia
Ya. Mental ni nini? Mental ni mtu mwenyewe nacheza, niko na objectif moya, lengo langu ni hii. Hata kama kunatokea kitu fulani siwezi toka mulengo yangu.
nje.
Iko sawa vile ndege, wakati ndege inaenda silishapiga hivi, hata wapili wa nane pilot si wanalala, wanaweza kuwa wanaacha ndege inaenda peke yake, haiwezi tena toka njiani.
Kwenye njia.
Na mchezaji mwenyewe kuna ile mental ndio itakuwa wale wenyewe watakuwa na ile lengo lao bila kutetemeka, naharibisha na kosa goli, hakuna shida yenyewe itafatikana, taingiza.
Lengo lao wameliweka hivi, yeah.
Unasikia? Walinichenga, aya ya pili haiwezekani tena kunichenga. Ile ndio mental. Kuna wengine anapoteza mpira, anafanya pasi ya kwanza mbaya, ya pili anapotea. Anashindwa goli ya wazi. Mama anapotea. Donc ule ana nani mental kubwa. Unasikia? Sasa kwangu mie sio technique, sio plan yenye itawinisha moja wao. Ni itachezeka mkichwa. Mechi itachezeka mkichwa. Mental ndio itafanya difference katika mechi hii.
Naam.
Map.
Umeongelea ile mental na nasema kwamba ya 40% umesema ni ya huko, lakini ya technique, lakini hii karibia 60 ambayo ndio ya ushindi wenyewe ni mental ambayo iko kwa wachezaji na ambao watakuwa sasa wako mle ndani.
Ya technique.
Ukifanya labda ulinganifu, mara nyingi najua makocha mpenda kufanya ulinganifu, lakini tukireflect na ile mechi iliyopita, nini ambacho wewe ulikiona?
Ndio. Pita, okay. Okay. Mechi iliyopita. Nikiangalia mechi iliyopita tuanzie na kipindi ya kwanza. Problem ilikuwa timu gani ataanza kutisha. Okay? Wakati mechi inaanza, ukiangalia dakika moja au mbili hivi, Yanga alishapata nafasi ya kuingiza goli kabisa. Okay? Na mamechi kubwa kama hii, wakati unaanza dakika moja mbili, Ukaanza sasa hivi unapata mpira, unapoteza pass. Unapoteza pass. Huyu akatafuta kuchenga, anapoteza mpira. Inaletaka saa moja ile psychology mental ya mchezaji. Oh, kuwa na mabadiliko kufuatana na nani. Mchezaji mkubwa hata anashindwa na nini, anarudia, anajua tu plan yangu iko hivi itaendelea. Yanga alianza vizuri, dakika 2-3 Yakubu akapata fasi. Goalkeeper alimtokea, Yakubu akapiga nani. Ile inaleta confidence moja kwa moja. Na ukiangalia ile dakika 5-7 mpaka dakika 5, 7, 8 iliyopita, Yanga walikuwa
Wana confidence
na confidence kubwa wakati wanashambulia, biko na ile confidence. Na pale nadhani Simba ndio ilikuwa kipindi mbaya kwao. Kuisa wakaanza kuamuka polepole, wakaanza kucheza kufuatana na filosofi ya mchezo wao. Dakika 20 na ngapi Yanga kaingiza. Okay. Yanga kaingiza na pale sasa Simba akaona kama abawezi kuwa na option nyingine, inafaa kufunguka.
kufunguka.
Unasikia? Na kufunguka walifunguka, Yanga akaanza kucheza paraku. Paraku ni kusema intermittence. Donc tulianza dakika 5-7 ya mbele tulikuwa naenda. Mais hapa tena wakati Simba anafungua kidogo, ukiangalia wakati nani muda unaenda dakika 30, 35, 40 wanatafuta kufika kunani. Pale kwangu mie ilikuwa Simba alikamata option moja ya kupima ku acceleration, watie turbo, watie moto kusudi warudishe nani.
Kujiachia.
Bahati mbaya walipata fasi karibu mbili hivi tu ile kabla ya kufika half time. Kipindi ya pili. Sasa ile ndio ilinishangaza. Kipindi ya pili pale ilinishangaza kufuatana na physionomie. Physionomie ni kufuata, unaangalia matimu yote mbili. Unasikia? Kipindi ya pili pale kulikuwa timu moja ilikuya na ile iko sawa vile tuzibe,
Kulinda.
tulinde. Na timu ingine nasema si inafaa turudishe. Na kwa kufata kulinda na kurudisha, ikakuwa sasa tunakuwa sasa vile tunaangalia mechi haina tena utamu kufatana na
Moja na defense zaidi, moja na ya kwanza.
kipindi ya kwanza. Kipindi ya kwanza ilikuwa watu wanacheza. Na kipindi ya pili, kufuatana na swali yako nikaona kama bon Yanga akakamata option, ni option Donc huko unaweza fanya option yangu na amua tufanye hivi. Gisi tuko na advantage tufanye hivi. Na wale wengine waka push. Mais problem wakati unaamua tufanye hivi ukapatia timu fasi nyingi ya kuingiza goli, inaonekana kama saa nyingine option yako haiko nzuri. Ni hivyo kwa sababu wakati mimi naamua kulinda ni kusudi nisiwape fasi.
Goli.
Nisiwape fasi ya wewe kupata fasi ya kuingiza goli. Mais ila inakuwaka si wa kocha ukaamua nikabe, unaweza kukaba sana na wapate fasi. Sijui nikupatie mfano. Watu wote mliangalia final Manchester City, Arsenal, nani huyo? Chelsea.
Na Chelsea.
Chelsea. Unaona? Chelsea aliamua nini? Nikabe. Mais Manchester hata kama wana ile mapasa yao 100 1000 hawapate hata fasi moja wapate. Hakuna kupiga shutu kufika mbele. Unasikia? Mais ila wakati unaamua kama nani nikabe, na ndio ilikuwa problem ya kipindi ya pili kufuatana na swali yako. Kipindi ya pili Simba akapush. Wakati Simba anapush anakuwa na akashambulia, wanashambulia na watu saa vile saba, saba mbele ya goli. Mais Yanga aliamua kukaba. Wakati anakaba Simba akapata fasi mingi. Sijui kama mliona, Simba akapata fasi mingi, fasi mingi.
Sana.
Na njoo ile hii mechi itakaokuja wakocha wote wataangalia nani kitu gani iliferi, namna gani tulikaba, Kwa kuona kama walipata ile mafasi, tutengeneze tena hivi, na wale wengine watakuwa na wenyewe walikuwa na kosa ile magoli watafanya nini? Na sie tunaona ma video ya mechi, wachezaji wanaona namna gani tulishambulia na namna gani tulishindwa magoli. Unasikia? Na pale sasa njoo italeta utamu tena zaidi kwa mechi na ukuja.
Wow, kocha Mwinyi Zahera hiyo akigusia, lakini umeweza kugusia vizuri na nafahamu wengi hapa, unajua siku hizi wachambuzi Watanzania wengi sana wanaoangalia vipindi hivi na wamekuwa wachambuzi kwa sababu ya kwamba wamekuwa wakiona na wana maswali mengi, ila hawapati nafasi kama sisi ya kukutana na nyinyi kuweza kuuliza maswali.
Ndio. Ndio. Ya kwanza. Okay.
Labda kwa nafasi yako ukiwa kama kocha, maana hapa siwezi nikakuweka huku nikakuweka huku.
Ndio.
Kwa nafasi yako tayari ule mchezo umetokea.
Ya kocha.
Nini ambacho ungefanya na wachezaji wako kwa timu zote mbili?
Kwa timu zote mbili. Kuanza na nani
Yanga.
na Yanga.
Yeah.
Okay? Kuanza na Yanga, mimi kwa kufatana na gisi tulicheza, gisi tunacheza kipindi ya kwanza. Donc unaniambia timu yangu, okay, timu yangu inacheza kipindi ya kwanza.
Yeah, timu yako.
Tuko na ile avantage. Na ile avantage mie wakati narudia sitting room naanza kukasirika.
Eh?
Yeah.
Eh?
Mimi naanza kukasirika.
Kwa nini?
Unajua mchezaji, psikolojia, mental, hii tunaita mental. Wakati unacheza na timu za Barcelona, unacheza na timu za Manchester City, timu hii iko karibu miezi 3, 4 haiyafungwa hata mechi moja ya ligi, hayafanya draw. Donc ile timu iko juu sana. Unasikia? Wakati wewe unakia kucheza nao, unafika half time uko naendesha. Iko namna gani mkichwa ya watu na mkichwa wa wachezaji? Inakuwa sa vile inafaa anticipation. Una anticipe mawazo ya wachezaji.
Timu yake.
Wakati una anticipe mawazo ya wachezaji, kusema kama hawa wanaweza kurelax, wanaona sasa ni maajabu kuingiza goli kwa timu yenyewe haifungwake. Unasikia? Pale sasa nafanya nini? Mimi nakuya kwanza nakasirika kwa mabitu mbaya tuliofanya kipindi fulani, nachagua hata hii mbili, natoa ile makitu. Kuisha kukasirika nakia kuwapongeza wachezaji kwa ile walifanya mazuri yote walifanya, na wapongeza.
Kuwapongeza.
Wakati nawapongeza pale wanakuwa sasa, kwanza waliona kocha alikasirika, tulifanya hivi hivi vibaya.
Sisi tunaongoza kocha anakasirika.
Sasa pale siwezi kuambia bwana, si unasema mie niseme juu ya timu yangu ya okay.
Timu yako ndio, na ndio maana nimeanza huko.
Sasa pale mimi nitawaambia jamani, hapa leo tunafunga sio moja, tunaingiza ingine hapa, tukirudi inapaswa kuwa hivi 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 hivi, kufuatana na plan nalitia. Naona ile plan gisi ilipita half time, kipindi ya pili nawaambia plan yetu itakuwa hivi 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 hivi. Okay? Me ila kuna kitu nawaomba ni moja tu. Force, nguvu ya timu tunacheza nayo ni possession. Possession. Wao wanacheza, wanapia wao.
Nafasi.
Okay?
Kumiliki, unasema umiliki.
Ile tukasema tuende juu sana kwa kuwakaba. Tukasema tuende juu sana, itakuwa nini? Itakuwa tutawapa fasi nyuma. Na pale wana Boko, wana Mokison, wana nani Morrison, wana mbio sana. Tukawapatia espace itakuwa shida. Me ila nawaomba fasi fulani ndio tunapaswa kuanzia kukaba. Sio ngambo yetu, me tunatoka pale katikati meta fulani. Pale ndio tunaanza kunani kukaba. Okay? Wakapita, inawezekana wapite wafike mpaka meta 10, 15 mbele ya goli. Pale naomba watu wote fulani fulani mnapashwa kuya fasi fulani kukaba. Na pale sasa tukapata mpira itakuwa hivi hivi hivi, na pale tunaingiza ya pili. Me staki mkuye mubaki huko nyuma sana sana sana, mukabe mukabe mukabe. Unasikia? Sababu tukazidi kukaba wataendelea kutushambulia na inawezekana wapate fasi. Unasikia? Ile njo mie kwa timu yangu ningesema.
Sasa mie timu yangu inaendeshwa 1-0. Okay?
Ungekuwa timu ya pili sasa.
Timu ya pili. Okay? Ya kwanza ni kuambia tukaenda mbio mbio tunaweza tukakosa mechi hii. Unasikia? Precipitation ile haraka haraka tutaanza kupiga ovyo kunini nini. Mimi nawaomba mutulie, mutulie. Kipindi ya kwanza tulianza vibaya. Kabla ya mechi kumalizika half time tulikuwa vizuri. Sasa hapa nawaomba tuendelee na ile. Na kipindi ya pili hapa mwanze possession ikue gisi tunaendelea kufanya, me movement ikue mingi tena zaidi. Juu ukaangalia nani kipindi ya pili walikuwa na ile possession, me mobility ya nani ya kusumbua wale wa beki haikuwa mingi. For movement, mutie movement mingi, movement mingi, me ila msikuwe na wasiwasi ndani ya box. Tulia. Kwa nini? Kwa kuleta pass na kwa kama unapata fasi tulia, mtaona tutaingiza goli.
Naam, hicho ndio ambacho umeweza kusikia kwa kipindi hiki cha kwanza kutoka kwa kocha Mwinyi Zahera akituelezea japo kwa uchache kuhusiana na yale ambayo yalijitokeza katika mchezo waliokutana watani wa jadi Simba na Yanga tarehe 3, na hapa sasa tunaakisi kuelekea tarehe 25 kule mkoani Kigoma ambapo mmoja wao atakuwa bingwa wa Azam Sports Federation Cup. Kigoma kumewaka moto. Kigoma ni pamoto kweli kweli. Mwisho wa reli, reli imewaka. Tupate mapumziko kidogo alafu tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tunarejea tukiwa katika shamra shamra za kuelekea kwenye Azam Sports Federation Cup, na leo hii ninaye kocha Mwinyi Zahera. Huyu ni kocha ambaye bado yumo katika kikosi au jopo la makocha ya timu ya taifa ya Kongo, lakini vile vile akiwa anatoa huduma, tunasema huduma expertation kwa timu mbalimbali na pia hata kwa makocha hapa nchini Tanzania. Kocha Mwinyi, kwanza nashukuru sana kwa mara nyingine kwa sababu ni makocha wengi nimewasikia kila ukikutana nao. Wewe umekuwa sio mchoyo wa kutoa mafunzo na kufundisha katika maeneo tofauti tofauti. Wengine wako tofauti sana, huwa elimu wanaificha, hawataki watu wajue mbinu.
Basi elimu kama Mungu anakupa kitu inafaa
Kushare.
kushare. Yeah. Sio Tanzania tu, hata Kongo. Hata Kongo haiko hivyo.
Iko hivyo.
Wakocha wengi wengi kama wanakutana mie wanafurahi sana. Furahi sana juu ya kwanza mie Ufaransa nalikuwa juu Ufaransa inakuwa ukiwa wakati unaenda kujifunza diploma ukakuwa na pointi mingi brevet d'etat ile ya kwanza, ukakuwa na pointi mingi ukapita UEFA A, ukakuwa na pointi mingi, watu wa federation wanakuomba kama inawezekana waanze, hata kama uko kocha kwa timu yako, kuna kipindi wanaweza kukuita wiki moja
Nyumbani.
kufundisha wakocha wengine kwa wao kupata madiploma yao.
Pale.
Kufundisha. Na ile mimi naifanya Ulaya.
Okay.
Na ilikuwa na federation natumika vile vile, niko nafundisha timu. Me kukakuwa hii manani masomo ya kusoma wakocha wanakia kupitia madiploma yao.
Ndio.
Wiki moja, wiki mbili, nakuya nafundisha wakocha.
Oh, kwa unakuwa mkufunzi.
Na ile ni kitu yenye hapa Tanzania gisi unasema. Kweli kuna wakocha wengi tunasumbulia nao, wananipigiaka simu na wengi wanakuya nyumbani. Kwa wawili watatu hivi wanakuya nyumbani na waonesha namna ya kufanya manani ya namna ya kutumika na organization. Una organization, namna ya kufanya ma program ya mazoezi, namna ya kufanya discours. Discours ni kusema nani briefing ya mechi.
Briefing ya mechi
Ni kitu ya lazima. Juu kuna gisi wao walikuwa naliwaambia muone mfanyiko wa briefing yenu. Gisi wanafanya na gisi mimi nawaonesha ni tofauti sana sana.
na kile ambacho wamezoea wao.
Na kweli wakaona kama ni kitu ya kufuatana, sijui wanani walikwambia meila ni
Mimi najua kazi yangu, najua mimi niko huko napita pita huko kwingi naangalia.
Okay.
Yeah, lakini sasa tukija katika hili coach, umefundisha hapa Young African ikiwa katika ni kipindi ambacho nasema katika moja ya kipindi ambacho Yanga ilipitia mazingira magumu sana, ni kipindi ambacho wewe ulikuwa kocha katika timu ile na ulicheza katika viwanja tofauti.
Utafiti unaonyesha kwamba wakati unaifundisha Yanga uliweza kushinda viwanja ambavyo vinahesabika vibovu kuliko hata kiwanja ambacho kinahesabika ni kizuri zaidi.
Kweli.
Kwanza hapo nataka nifahamu kabla sijaja kwenye swali langu la msingi. Nini ulikijengea kuweza kuipatia Yanga ushindi katika viwanja tofauti na uwanja wa Mkapa?
Ilikuwa saa ingine ni bo, hatuwezi sema ni bahati. Haya, bahati inakuwaka, iko chache sana. Bahati sana chache sana. Bo, mimi nadhani ni nalielewa haraka namna matimu tunacheza nayo, namna wanawaza. Unasikia? Si hatukuwa na timu moja kubwa sana. Tulikuwa na timu ya wachezaji wazuri wa kawaida, sio kama hii Yanga ya sasa hii au Simba ya sasa.
Kawaida.
Timu yangu ilikuwa timu moja nzuri, na sio kubwa sana. Na ukiangalia ligi ya Tanzania, Simba Yanga wana mechi yote ngumu. Unasikia? Na ile kama uko na wachezaji wakubwa sana, hata kama mechi ni ngumu, kuna saa moja wale wanafanya difference. Kuna mmoja wao atafanya difference. Unasikia? Si hatukuwa na wachezaji wakubwa sana. Tulikuwa na wachezaji wazuri, mais tulikuwa na mtu mmoja exceptionnel, moja ni Makambo. Unasikia? Makambo alikuwa anaamua timu iko tunaenda vibaya, hata inabakia dakika moja mbili anaamua tunawina. Na ile tuliwina mamechi nyingi hata kufuatana na uwanja. Juu kazi tunafanya strategy, plan ya mchezo na vile vile ni kufuatana na uwanja. Na maplan tunafanya, mimi sikuwa nadharau timu yoyote. Kufuatana na uwezo wetu tukacheza na Ndanda, tukacheza na huyu nani Stand United namna moja. Na waheshimia namna moja. Juu walikuwa wanatupatia magumu sana. Hata kama tunawina, nadhani nalifanya mechi 23. Mechi karibu 23 bila kufungwa. Nikafanya draw na Simba, nikafanya draw na Ndanda nyumbani hapa. Hapana nyumbani kwao.
Ulienda kwao kule.
Juu hapa nyumbani mechi yote isipokuwa Simba tuliwina mechi zote. Mechi ya 23 nadhani au ya 4 ndio kufungwa yetu ya mara ya kwanza. Tukafungwa na Stand United. Me ila kufuatana na swali yako, strategy na maplan yangu ngisi nalikuwa nasoma kila timu tunacheza nayo. Kweli una mpira kuna mambo mingi sana. Mpira kuna mambo mingi. Isipokuwa mambo ingine ma mingi, nadhani kama kwa strategy ile njo nguvu yetu. Ilikuwa nguvu yetu sana. Plan ya mchezo ya kila mchezo ilikuwa na plan yake. Tulikuwa na ile filosofia yetu ya kucheza, ile ya nani, animation offensive, defensive, ile ni nani. Mais kuna plan nyingine kufuatana na timu tunacheza nayo. Ile plan ndio ile tulikuwa tukaangalia ma video ya kila timu tutacheza nayo, wachezaji walikuwa na hayo kuu. Na ile maplan ndio ilikuwa inatupatia mara nyingi ushindi.
Sasa mchezo huu unachezwa Kigoma, hauchezwi katika uwanja wa Mkapa.
Wa taifa. Okay.
Simba na Yanga huwa ni tofauti sana zikicheza katika uwanja wa Mkapa na viwanja vingine. Kiutaalamu uwanja hali ilivyo huko, kwa sababu Simba na Yanga wanapokwenda popote ni nyumbani kutokana na mashabiki kuwepo.
Kweli.
Kwa hiyo tunategemea nini ambacho tunaweza kukiona labda kiutaalamu tu, kwa wewe ulivyofuatilia ligi, wachezaji wa timu zote mbili unavyowaona, approach ya makocha kutokana na mchezo na mchezo, na hivi ambao tunaenda kuangalia Kigoma. Sisi hawa mashabiki ambao wanaangalia watarajie kuona kitu gani? Kuna vitu gani ambavyo tuvitazamie kuviona katika mchezo wa kesho?
Bon, ya kwanza nani, nadhani mpia haitakuwa mpia mzuri sana kufuatana na uwanja. Kwanza uwanja mdogo, kama uwanja ni mdogo na contact mnakuwa karibu karibu na mkaribu karibu, hamwezi fanya vitu yenyewe kama espace iko kubwa, itakuwa donc itakuwa mechi yenyewe itachezeka mkichwa tu. Ukichwa mwenyeko nani hawezi fanya kosa sa zaidi. Unaweza kucheza uwanja mdogo kama ufanye makosa zaidi iko vizuri. Me ila uwanja sijue namna gani uwanja wiko.
Sijui namna gani uwanja wiko me, ila nadhani kama narudilia tena, strategy tactic haitakuwa na uwezo mkubwa sana katika mechi hiyo. Deja uwanja hawezi fanyisha nani tactic. Uwanja mdogo ni rahisi ukapoteza mpira ufanye recovery, urudie haraka. Kama ni uwanja mrefu, kama ulifanya sprint moja mbili, mlienda watatu wanne, mnashindwa kurudia saa moja. Me ile itakuwa rahisi sana. Uwanja mdogo mtu akapoteza mpira, kwa wengine mko karibu karibu, mko karibu karibu. Donc ukiangalia wakati uwanja uko vile, strategy haitakuwa na impact kubwa, haiwezi kuwa kitu ya kwanza ya kutumainia katika mechi ile. Donc kila kwangu mie wachezaji watayarishwe mental, wajitayarishe wiki hii. Mko na plan yenu kidogo 40 juu unajua timu yao wao nguvu yao ni hii, ubovu wao ni hii, tutumikie hayo. Okay? Me ila ile 60 kufuatana na uwanja, pitch ya uwanja na udogo wa uwanja. Sasa pale kama uko na nani tu mkichwa ile utasahabu na inakuwa nini, na ni mechi yenyewe inaweza ikachezeka zaidi kuma free kick, kona, free kick. Sababu gani? Uwanja kama hauna espace kubwa, kama hamuna nafasi kubwa ya kutengeneza vitu mnataka, kitu muhimu sasa inakuwa ni nini? Kona, free kick. Ile nadhani kama inaweza fanya difference katika match inayokuja.
Na ni raha unakwambia leo niko na Mwinyi Zahera na ni kocha ambaye anafuatia kwa umakini, na katika vitu ambavyo Mwinyi nimeviona karibuni, nimeona baada ya matatizo alikuwa nayo Lamine Moro, nimemuona katika mechi ya Dodoma hapa tayari ameanza kupasha misuli, lakini pia nimeangalia katika mechi za karibuni kocha Didi wa Simba amekuwa akichezesha double striker, kitu ambacho Simba amekuwa akifanya kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Najiuliza maswali hapa, sijui na wewe umeona nini kwamba kwa nini hao wamekuwa wanacheza double striker na huku pia kwa ngome ya Yanga anaongezwa mtu au tumemwona mtu ambaye ana nguvu alikuwa kwako wewe akiwa anaanza kupasha misuli.
Okay. Bo, ya kuanzia ya kwanza ya Lamine Moro.
Yeah.
Uliona mechi iliyochezeka ya iliyopita. Bon, Lamine Moro hakucheza na kufuatana na jinsi nakwambia kila kocha usiku wakati unarudia nyumbani au chumbani kempo, mechi inamalizika.
Yeah.
Ya kwanza tunafanya nini? Tunaangalia mechi jinsi gani ilipitikana na wasaidizi wangu, tunaangalia mechi, hatuwezi lala, tukafunga tukafungwa, mimi hivi unasikia, tunaangalia mechi, tuna hapa iko hivi iko hivi iko okay. Sasa nadhani swali ya Lamine Moro saa nyingine waliona jo, Lamine Moro ni mchezaji mwenyewe kuna ile iko sawa Papi Chichimbi ni mchezaji mwenyewe kuna hii nguvu sana, ya apende hata kwa mazoezi.
Sema mtu wa shoka
Mimi nakumbuka kulikuwa kipindi anakumbana na mwenzake wakati tuko mazoezini, wakati wanaoingiza goli fulani akukaba vizuri, anakia anakumbana, anatafuta anakasirika. Ni mtu apende kufungwa hata kwa mazoezi.
hapendi kushindwa.
Bon, na ni mchezaji mwenye iko na ile impact ya kichwa ya nini. Saa ingine waliona kama ile mechi iliyopita alikuwa anaumia nadhani. Donc hii Dodoma wamtayarishe kusudi ya anaweza kuanza au kuikala benchi, sijui namna wataamua kwa kuweza kuongeza nguvu ya timu. Ngambo ingine ulisema nini Simba?
Kwa Simba kuanza kuchezesha double striker.
Awa, sorry, sorry, bo, ukiangalia ni vizuri kwanza kwangu mie ile system ya wale wa nani watu jua biko wa striker wenyewe biko tofauti kidogo wote wawili Boko, Mugalu, Kagere, bon mie nalikuwa na waziaka tokea zamani ligi mzima unashikia hata Champions League, hata Champions League.
Kagere.
Sababu gani? Sababu wale wachezaji wa striker wawili ukianzia Kagere na Boko au Boko Mugalu, Mugalu, Kagere, ile namna moja wote wawili. Kama uko na wachezaji kama wale, mimi nacheza ligi mzima na wale wa okay.
Okay.
Hapo unasema anaongeza hapa kumwisho. Anaongeza kumwisho sababu gani? Avantage ya mapointi ilishakuwa inaonekana watabeba ubingwa, mema mechi kubwa yote hakuwa hawatie, na mechi kubwa yote anawaingiza mojawapo wakati timu iko na problem.
Inafaa tuingize au unasikia? Inafaa tuingize au tulishaingiza, tunaendesha, ni muingize fulani. Mais sio kuma match kubwa au kuma match ya Champions League. Anaingiza wakati walishaendesha au wakati inafaa warudishe pale anaingiza. Mais kwangu mie naona kama system 4-4-2 system na hii ya nani ya 4-3-3 system ya 5 yote ni namna hii.
Moja.
Hakuna kitu kenye kinabadilika. Kinabadilika ni namna gani? Wakati muko mui system unaomba nini? Unasikia? Timu ya Ufaransa hawacheze na nani na wasroika wawili watatu, me wakati tuko na mpia itatokea wanakuwa wawili, Griezmann, Benjamin.
Yeah.
Ni namna weye unawaomba na namna weye unawafundisha. Unasikia? Hata kama wale wawili wangekuwa wanacheza Mugaru na fulani na Kagere na nani, ni namna moja. Na wakati uko na watu kama wale wawili hakuna shida. Bo, bahati nzuri wakati anacheza na moja walikuwa na wina tu mamechi ya ligi, walikuwa na wina Champions League. Sio system mbaya yenyewe alikuwa anacheza, sio mbaya. Sio mbaya. Me ila wangefanya tena zaidi sana sana kushindia hiyo waliofanya. Kama wanabeba ligi, Champions League walienda mbali. Unasikia? Na ilikuwa system yake sio mbaya. Me kwangu mie ningekuwa nachezesha wote wawili tokea mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Coach Mwinyi Zahera huyo akitupa dondoo. Unajua ukitaka kufahamu mengi inabidi uulize. Wakati mwingine mashabiki wanaenda uwanjani kwa upande wa Yanga wanauliza kwa nini haiko namna hii, wanakuwa wanatoka na majibu yao wenyewe.
Mashabiki.
Simba nao wanakuja na majibu yao wenyewe, kila mmoja angewekwa fulani angefanya nini.
Mashabiki.
Lakini leo tunaye kocha hapa ambaye amekuwa akifuatilia. Yeye hana pressure kwa sababu anaangalia makocha wenzake wanavyopanga timu zao, na labda kwa ushauri wake yeye anadhani ingekuwa hivi au ingekuwa vile. Tupate mapumziko kisha turejea baadaye.
Sio ushauri. Kwa gisi mimi nawaza, ndio filosofia yangu.
Kwa fikra yako unavyowaza, kwa vile filosofia yake yeye angefanya nini tofauti na kile kinachofanyika. Basi tupate mapumziko, baada ya muda mfupi tutarejea. Naam, tumesikia vuguvugu na ile ambacho kocha ameongea hapa Mwinyi Zahera kuhusiana na kile ambacho anakiona na labda nini ambacho kinaweza kikatokea kule mkoani Kigoma tarehe 25. Huku akizungumzia zaidi mental ndio itaamua nani anaweza akafanya nini katika hilo. Umekaa hapa na timu hizi na umeweza kuangalia, lakini hebu tuambie katika timu hizi ukiangalia sasa hivi, wewe uliweza uka introduce wachezaji, wewe ni mtu ambaye ulimleta Balama Mapinduzi, ni kocha ambaye pia ulimleta Ibrahim Ajib pale, ni kocha ambaye pia ulimrudisha na akacheza Haruna Boban Moshi pale katika timu yako kwa kiwango kizuri tu.
Ndio.
Unadhani ni nini ambacho kinafanya kwenye timu zetu hapa Tanzania nafasi kubwa ya wachezaji ambao unawaona kabisa wana uwezo kuto kukaa kwa muda mrefu na kupotea haraka katika timu hizi?
Okay. Bo, mchezaji wowote dunia mzima, sio tu Tanzania, mchezaji anapotea kwa muda mrefu au kwa kitu fulani, kuna kitu fulani kinapita katikati. Unatoa kutoa mfano ya Ajibu,
Yeah.
wachezaji Boban, ile inatokea vile vile na namna unasumulia na mchezaji. Kuna mchezaji mwenyewe unaweza kusema huyu iko na tabia mbaya. Saa nyingine mimi naweza nikafika nikaona mbona ana tabia mbaya. Unasikia? Namna namkamata mchezaji na namna namfundisha na namna namulea. Unasikia? Inaweza kutuma mtu kubadilika. Inaweza kutuma mtu kubadilika. Kuna wachezaji wenyewe kuna quality yenyewe mwingine ana. Kuko wale wako na quality ya nguvu sana. Na kuko mwingine ana ile quality ya nguvu, iko na quality nyingine yenyewe iko inaweza kumletea nani. Sasa wewe ukesha jua coach, ukesha mfaransa tunasema comprendre. Sasa unaisha kujua sasa huyu quality iko yake iko ni hii, iko ni hivi.
Yuko hivi.
Siwezi taja majina.
Ndio.
Kuna wachezaji wengine naona hapa wanazomelewa, mchezaji mbaya. Mimi mchezaji kama yule Unanipa ule bwana. Hai, sasa huyu ana mchezo mbaya huyu.
Hatari.
Mzuri sana sana. Unasikia? Ni ile si wakocha. Kuna wakocha wengi wanakuya tu kwa kusema kama nakia kufundisha mpira. Mimi haujui kinadamu unamfundisha. Kila kinadamu ana nani yake, karakteri yake.
Karakta yake.
Kila kinadamu ana uwezo wake na ana ubovu wake. Ukisha changa ile na kufatana na mental ya mchezaji unaichanga pale, sasa ni rahisi kweye kutengeneza mtu, na unamtengeneza kweli kwa hii kusema kama huyu akuwa nani. Kuna mchezaji mfano kidogo tu, ule mtoto Paulo, inakwambia namna kukamata mtu, namna unapasha kumwambia, kumsemesha na kaliti yake.
Polo. Boxer.
Nitafanya mfano kidogo tu. Mechi ya Simba Yanga ya kwanza mimi kucheza na Simba tulifanya 0-0.
Ndio.
Si namba 2 naona sina. Juma Abdul kama alikuwa anaumia nadhani.
Ndio, Juma alikuwa anaumwa.
Hakuna. Ule kijana anacheza namba 7 wing Paulo. Mie naona Paulo namba wing. Na ule mtoto gisi iko nafanya kwa mazoezi, nikasema wiki mzima utafanya mazoezi fasi gani? Namba 2. Unasikia? Na kaangalia kaliti yake. Wakati tutacheza Jumapili, tokea Alhamisi, tokea hapa Alhamisi, tokea Jumatano, mon plan yangu tactic tunaanza kutumika na timu yenye Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Saturday, ile timu yenye itacheza njo inakuwa mara nyingi tunaona.
Okay.
Tukafanya option tactic, tunatumika na hao tactic. Hao wengine wanakaa ngambo nao wanatumika tactic. Hao wanaanza kumaliza hao, hao wanaanza vile njo vile. Na wale wenyewe wataanza walishajua nani ataanza. Unajua kama Kevin Yondani Ngasa walikuwa kuniona. Coach, coach, hii mechi ni kubwa sana. Unatia Paulo. Nikacheka. Oh. Kwa sababu gani? Hapana coach. Hapana. Paulo hawezi weza coach. Hana experience, hayachezaka hata mechi moja ya ligi kuu. Oh, mimi naambia sasa sababu gani? Experience wewe ulizalika nayo. Inafaa kuna siku utaanza. Wakati unaanza utafenda, utafanya moya moya ndio wanaita experience. Yeah. Haukusema tu siku ya kwanza experience. No, kuna siku utaanza. Nikamwambia no, atacheza na mtaona. Nikaita Paulo chumbani kwangu. Hii nalikwambia namna kukamata mtu na gisi gani utamusimulia naye. Nikamwambia Paulo, siwezi kukufichika. Watu wanakia kuniona. Asema hauna experience. Okay. Mie hii mechi ukacheza vibaya sana, ukaribisha, ukaogopa. Mechi inayofuata unacheza tena. Sitakutoa. Sitakutoa. Hata ukakuwa uboneze penalti mbili, wenje unakosea penalti nini, siwezi kukutoa mechi itao fata, utacheza tena. Nikamwambia hivi, unasikia? Uende ucheze gisi unapenda. Me plan, tunajua mambo yote tulitumika, basi mecheza mpira wako, Mebakia tu akili yako kwa plan gisi tulikwambia. Meukaribisha, usiogope chochote. Hakuna mtu hata siwezi kwa kukutombokea, siwezi kukasirikia, hata tukafungwa 3-4 kwa kosa yako. Mechi inayofuata mie Zahera na kuchezesha tena. Unacheza. Okay? Kwenda. Kesho yake mliona magazeti,
Wow.
kila mtu aisee, aisee, aisee.
Boxer alibadilika na kuwa boxer.
Kitu gani nafanya? Sikufanya kitu ya nani nini. Namupatia tu ile confidence ya kumhakikishia kama hatakaribisha, sitakasirika, hatakaribisha, atacheza mechi nyingine. Mtoto anafunguka. Na ile kufuatana na swali yako inatokea kwa vitu yote. Watu waliona Ajibu anabadilika, Ajibu hivi nini. Kitu kidogo tu. Unamtumikia, nani?
Namtengeneza akili.
Unamtengeneza eti Ajibu anakuwa na kaba, watu wote wanakuwa na shangaa. Kila conference, coach Ajibu mbona anakuwa na kaba ni nini? Basi. Mpia Sio tunaangalia TV, mlishakuona kule Manchester City kumtu akabaki. Sasa yeye sababu gani hawezi kaba? Anabadilika. Ni hivi. Hivi. No, sie tuko wa coach, okay? Mais tunapashwa kuwa na kitu ingine yenye inatoka nje ya mpira kwa kutengeneza mchezaji kwa yeye kufanya tena vizuri zaidi, au kutoka mwile kitu yenye anaikalia hivi, mie njo fulani, mie njo nini. No, no. Na ile imekufuatana na namna tunasumulia nao na namna anakusikiliza, na ile inafanya difference kubwa sana kwa kutengeneza wachezaji wengine kwa wao kuwa bora zaidi. Unaangalia saa nyingine mchezaji alikuwa huku bora, anaenda huku anapotea, anapotea, anapotea.
Kwa bwana, kwisha kabisa.
Kuna kitu inawapoteza. Juu responsibility haiko tu ya mchezaji. Hata kama mchezaji iko mbovu, iko mvivu, na alizalika na ule mvivu, na wewe fasi anafika kwako hauwezi kumwacha kuwe na ile mentality ya uvivu. Unapaswa kumtengeneza uwanjani na mtengeneza kichwani kusudi abadilike.
Sasa kocha, na tukiangalia hili, hebu nieleze, umeweza kuiangalia Simba ikifanya vizuri na sasa hivi inahesabika kati ya timu ambazo zinaweza zikaingizwa katika ile ligi ya timu bora Afrika, hiyo Champions League. Uzuri wa Simba uko wapi? Nini ambacho kimebadilika kwa Simba katika muda huu ambao wewe umekuwepo hapa nchini?
Bo, kitu mimi naona kinabadilika kwa Simba ni kitu gani? Ukiangalia Simba ana tena ile nani complex. Ukiangalia Simba ilicheza, ilipigwa 5 na El Hilal, ilipigwa 5 na Vita Club, ikapigwa 4 na TP Mazembe, ikapigwa 3 na timu ile ya Algeria. Unasikia? Sio tena Simba hii. Simba ile ni Simba yenyewe ilikuwa ikacheza na timu, wanaenda kwa na ile complex. Complex ni kusema kama siko sa vile unaenda kucheza na mtoto wa wewe, unajua mie wana mimi siko nani wana hapa sinacheza na huyu mtoto wa unaenda shule, kuko shule kuko mtoto wa tajiri sana na wewe uko hivi mimi haujiamini.
Tajiri sana.
Wakati mnaenda makacheza unakuwa na muogopa ogopa. Na Simba ana tena ile nani complex. Simba anaenda kucheza na El Hilal.
Hofu inaondoka.
Simba uwanjani wiko na ile confidence ya kusema kama tunaweza kumufunga. Na mchezo wao haubadilike. Wanacheza vile vile na ile filosofi wanawapa nao tena tunashambulia kusudi tuingize goli. Hakuna kusema shie tubakie huku tuachie ile Hilal bwana tunaogopa. Hakuna. Ile ndio inakuwa tofauti. Mentality ya wachezaji wa Simba inakuwa sasa ya kuonesha kama na sie tuko na uwezo. Na ukiangalia mamechi yote Simba anacheza, hakuna mechi yenye ina wanaogopa. Wanaenda Kongo wanacheza kabisa nani Vita Club, na bahati nzuri wakamfunga. Okay? Wanaenda nani hata mechi walifungwa nani kule South Africa.
South Africa, yeah.
Kwanza nadhani kama ile confidence ile sina nilikwambia nani ya psikolojia ya wachezaji, nilikwambia ya kipindi ya pili unaweza ukakasirika wakati una nani.
Sio wachezaji. Ndio.
Nadhani na ile si mimi nasoma psikolojia. Okay? Na niko vile vile nalisoma psikolojia tena nani niko na hii diploma ya mental, preparation mentale, kutayarisha mental ya mchezaji kwa sport, sio tu mpira, sport yoyote.
Okay. Okay.
Niko na ile diploma. Sasa ile ndio ilitokea South Africa.
South Africa.
Unasikia? Confidence. Unasikia? Ile timu ya nani ya South Africa, Kaizer, watu wote wanaona iko fasi ya ngapi?
Kaizer.
Ya saba.
Yatakuteremka ile.
Ya saba kuligi, ya saba au ya nane sijui.
Yeah.
Okay? Ya pili wanatoka mu group, walitoka na Horoya. Wanatoka na pointi ngapi? Karibu 6 au 7.
6. Yeah.
Wanapita. Wakati Simba anatoka na 13.
13.
Unajua sasa pale namna ya kutayarisha timu yako wakati unaenda kucheza na ile timu, kama hauna ile experience ya nani ya psikolojia, pale sio tena mpira, psikolojia, unaweza ukaenda ukakufa. Unasikia? Nadhani na ile ilitokea inachangia.
Ilichangia.
Sababu gani? Timu iko 7 ya 8, group walikuwa wanatoka na pointi 6, 7. Hawa tunatoka kumpika Vita Club 4, Hawa nani tutampiga huyu nani ele lali tunamfunga pale.
Al Ahly tulimfunga
Wachezaji sio viongozi au kocha, ni wachezaji. Ukachanganyisha maakili yao, ukawaza fasi yao, unaweza ukafanya nani kitu ya maajabu. Na njoo ile ilitokea, unaona. Na njoo ile kufuatana na swali yako, Simba hawana tena ile complex hata ya timu hii. Timu gani inabeba uongo? Ele lali mwaka jana, ele lali mwaka jana. Sasa wakati mnamfunga ule, si mnakuwa mnajua tu tunaweza funga mtu wowote. Na ndio maana kufuatana na swali yako, tofauti iko ni ile confidence, na confidence inatokea kwa namna wanacheza.
Na Yanga wanatakiwa kujenga timu yao katika nini? Umekaa na Yanga, nilizungumzia pale Yanga ambapo ilikuwa imeanguka kabisa, ukaweza kwenda nao na tumeiona Yanga ikipata mfadhili kwa katika msimu uliopita na msimu huu. Ingawa ukiangalia kitakwimu unaonekana usajili waliofanya kwa msimu uliopita haukuwasaidia sana, hususan kwenye nafasi ya striking ambapo hata takwimu za ligi zinaisha zinaonekana idadi ya magoli ambayo washambuliaji wamefunga na wachezaji wa maeneo mengine wamefunga kwa timu ya Yanga. Yanga wao wapi ambapo wanakosea?
Bo Yanga wao sio wasema wanakosea. Mi nadhani kama viongozi wa Yanga walifanya vile vile nani, walifanya nguvu kubwa kwa maendeleo ya timu. Okay? Timu ukiangalia Yanga mwaka mimi nalikuwa, mwaka uliofuata na hii mwaka timu
Inapanda.
iko napanda. Haiko wasema timu ina shuka.
Shuka.
Timu inapanda, timu inapanda. Inapanda kwa quality ya wachezaji wenyewe wanakuya, mwaka nalikuwa, mwaka uliofuata mie na mwaka huyu inamalizika iko hivi. Sasa wakati uko unafanya bilan ni kusema tufanye mambo iko je kwa hii miaka mbili, kwa hiyo miaka tatu, ukakuwa hivi, ukapanda, ukashuka, ukapanda, shida. Okay? Me hapa ulikuwa hapa, wanafanda hapa, biko hapa. Inaonyesha kama kuko kitu kizuri kiko nafanyika.
Progress.
Progress iko na matokeo itafika, kuna kipindi itafika. Okay? Wachezaji wenyewe walikuja, sio wachezaji wabaya, wachezaji wa quality mzuri, wa quality mzuri. Kuna saa ingine ile nani mabadiliko ilikuwa kidogo kidogo, wa kocha huyo hiyo, nadhani kama walibadilisha kocha wa mara tatu nadhani hivi. Tokea mimi naliondoka. Kulikuwa ule alitukanaka watu ule, kukakia mwingine, ule aliniuzi sana ule mwingine akakuya tena, ile mabadiliko saa ingine ndio ilikuwa na nani na changamoto kidogo.
Yule alikuuzi sana yule.
Ila quality ya wachezaji iko nzuri. Na ukiangalia mwaka huyu walifanya vizuri sana, wanafungwa mechi ngapi? Mbili. Mbili. Okay, ni kitu nzuri, ni kitu mzuri sana. Sasa mwaka unaokuja wanacheza Champions League. Watacheza Champions League na nadhani kufatana na gisi mambo iko naendelea, tunasoma sio wote tunasoma mitandao, tunaangalia wachezaji wanakuja, wa nini kuja. Nadhani kama watakuwa na nani nzuri sana, timu nzuri sana. Watakuwa na timu nzuri na kufatana na ile Simba biko na timu nzuri sasa tena itakuwa zaidi.
Itakuwa zaidi. Yeah.
Okay? Na njoo pale mashindano itakuwa ngumu sana. Na kufatana na wewe mwenyewe unajua kitu Azam anafanya, kufatana na msimu utakaokuja, nadhani kama itakuwa nani sana.
Yeah.
Uchaguzi, namna wanachagua wachezaji Yanga fasi fulani, fasi fulani, fasi fulani. Unatoka kusema mambo ya striker.
Yeah.
Striker. Wa striker wenyewe iko pale. Hawakuwa wabaya kusema wabaya bo kweli wewe mwenyewe unasema kama magoli, watu washambuliaji wengine wa pembeni wa nini ndio wanaingiza magoli. Okay. Inafuatana vile vile na saa nyingine na nani na system animation wanafanya, namna gani wanatafuta wale wa striker kwa wao kuingiza magoli, ile nayo iko vile vile sababu ya kufuatana na namna wale wa striker wengine.
Sisi
Kuna matimu ingine wakacheza mpira 10 ndani ya box, 7 ni ya lazima mtafute mtu fulani. Okay? Na wakati unafanya mazoezi, ma movement, ma animation unafanya mpira ukaenda huku kushoto, kulia, katikati, inafaa imalizikie pasi ya mwisho. Wakati mlishafanya kwa mazoezi, akili yenu ilishakuwa tu ni hivi.
Si mnakuwa na ile filosofia ni pasha hapa. Unasikia? Inawezekana ile asilimia ya kumtafuta ule mtu saa nyingine haiko mingi. Me wako wachezaji sio kusema kama tu ni wachezaji wabaya. No. No. Mi kwangu mimi naliona kama antuka nani waliofanya. Juu naona kwa mitandao wengine wanaandika andika, oh, mleta fulani. No. No. Kuko wachezaji walikuwa wazuri. Walikuwa wazuri.
Haikukliki tu kwa kocha.
Ya. Nadhani kama mwaka unaokuja na gisi watacheza Champions League na kuona gisi tunaona kwa mitandao watu wenyewe wanatayarishiwa kuja
Kuja kusajiliwa.
kuja kusajiliwa. Nadhani kama itakuwa vizuri sana kwa Champions League, kwa gisi naona kiongozi nani wa Yanga ni nani Hersi, gisi anaenda na Galib, ya, na mheshimiwa Galib gisi wanatayarisha timu kwa ligi itakayokuja.
Galib na Galib
Nadhani itakuwa ushindano mkubwa sana tena mzuri sana wote kwa Afrika. Nadhani mpira wa Tanzania utakuwa juu sana.
juu sana. Sasa swali la mwisho, najua ili ikiondoka watu wengi watasema bwana umekaa na Mwinyi Zahera hujamuuliza.
Hey.
Coach.
Hey.
Milango iko wazi sasa hivi, mtu timu ambayo inataka mkurugenzi wa ufundi au timu ambayo inataka head coach sasa hivi wa quality yako, uko tayari? Kwa vigezo vipi? Unataka nini ili uweze kufanya hiyo kazi? Maana umeshaona timu za Tanzania na kama Yanga wanafungua, kwa sababu tunaona hapa Yanga Simba nazo bado hii mkurugenzi wa ufundi bado hamna
Basi we gisi unasema kweli, mkurugenzi wa ufundi. Unajua matimu yote ya Ulaya, matimu yote ya Ulaya ukiangalia PSG, okay? Nani iko na
technical director
ni nani? Ule alikuwa ule Italia ule. Nani jina yake nani?
kwa Juve au kwa
Alikuwa Milan AC, Juventus, nani? Kwa Bayern de Munich, technical director nani? Ni wale watu wote wenyewe walicheza mpira wakubwa wa mpira. Kila timu Lyon ni hakuna timu yenye kukubwa bila technical director mwenye ana experience, uwezo, anajua mpira.
experience na uwezo.
Sababu gani? Analeta ya kwanza, analeta mashauri. Unasikia? Kweli hapa mko na system ya wa CEO wa okay?
Kuna CEO, kuna ndio imekuwa CEO sasa hivi pamoja na
Ya, okay, mwenyekiti. Technical director hawezi ingilia mtu kazi yake.
mambo ya uendeshaji
Kila mtu ana kazi yake. Technical director ni mtu mwenye analeta ushauri peke yake wa kiufundi.
wa kiufundi.
Unasikia? Na kocha wowote, sababu gani wale wa Ulaya hawaogopi asema mtu fulani akakuwa technical director hapa anaweza kukocha hivi. No, no. Hauna lazima kwa kufanya kazi kwa kukamata nafasi ya mtu. Kwanza Mungu atakuadhibu. Okay? Me ushauri ya live ya mpira, kuleta ile professionalism ya namna mambo inaendelea. Bo, bahati nzuri tulipata ni ya kuishi fasi yenyewe na kusoma na kuishi fasi yenyewe mpira uko juu sana. Na mimi nacheza professional, nacheza naliona gisi mambo inaendeleka, mambo inaendelewa, na ile ni kitu yenyewe inaweza kusaidia timu yoyote ikakuwa Afrika, Kongo, Tanzania, nini. Ile ni kitu yenyewe inaweza kusaidia nani sana sana. Unaona? Na bon, ni kitu ya kuzoea polepole tu watazoea. Na timu yoyote inaweza kuniita kufanya kazi. Nalitafuta kufanya na Gwambina, bahati mbaya ikakuwa na ni namna nyingine. Timu yoyote inanitaka mie niko tayari.
Kocha Mwinyi Zahera anasema timu yoyote inayomtaka yuko tayari, na hii ni rasharasha tu kuelekea katika Azam Sports Federation Cup final kule Kigoma tarehe 25. Mimi Mwinyi Zahera tutakuwepo, wewe unangoja nini? Lakini kama wote hatutaweza kuingia Lake Tanganyika, tuko mikoa tofauti, basi lipia kifurushi chako cha Azam TV ili uweze kuona si tu mechi hizo, bali uweze kuona kuanzia leo, kesho, kesho kutwa Kigoma kuko vipi mpaka siku ya mechi, siku ya Jumapili. Lakini sio hapo tu, mpaka baada ya mchezo. Lakini la kwangu mimi, na najua Mwinyi Zahera ananiunga mkono kwamba timu inaposhinda mwasifu basi wachezaji na benchi la ufundi, si ndio?
Ndio.
Usije kwa kuna sifa nyingine za pembeni wakati walio Toa jasho lao.
Fanya kazi kweli.
Ni wenyewe wapo ndani. Hivi waga mnajisikiaga vibaya pale mnaona kwamba mbona asifiwi fulani kafunga, mbona timu haisifiwi? Anatoka mtu kule anapiga masifi yake.
Na unajua bo na viongozi wanapaswa kuwasifia, sababu kuna vitu yenyewe viongozi wanafanya huku nyuma, motivation, kupush wa joueur, kwa nini kutengeneza ndani ya wachezaji, na wanafaa kuwasifia juu ni kazi kubwa, kazi inafanyika kubwa kwa viongozi na
Lakini wachezaji ndio wanaopigika. Ukifungwa wao ndio wanaotukanwa.
wachezaji wanapiga, wanatukana kule kule wakafungwa.
Ukifungwa unatukanwa wewe, lakini ukishinda wanaonekana pia wale wengine nao wanatoka. Ilikuwa ni mimi.
Na ile itakuwa mechi nzuri sana kushindia hii ya tarehe 3.
Sawa sawa. Iliyopita. Sawa sawa.
Itakuwa nzuri kushindia ya tarehe 3.
Asante sana.